Alikwambia pesa shamba imeuzwa pesa ngapi?
Aliniambia shamba imeuzwa nusu mita.
Haya.
Sema ukweli.
Mlipea huyo pesa ngapi?
Sema ukweli, nikupatia pesa ngapi?
Nusu mita.
Tulikupatia pesa ngapi? Acha kuangalia juu. Jibu uko nayo. Tulimpatia 1.2 million.
Tulikupatia how much?
1.2.
Tulikulipa how much?
Ndugu yangu.
Nyinyi mnapeana 1.2 hivi na mngoje mpatiwe title deed immediately.
Tulikupatia pesa ngapi?
Ndugu yangu. Unajua kwa shamba?
Kujua nini? We jibu tu.
Ati kwa shamba.
Kwa shamba na ndio nilisema. Na ndio nilisema hata nikiongea na Alex nilimwambia, unajua hii shughuli tunafanyaga, hii shughuli itakagi utiaji.
Sasa I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile Ndo akienda mchana na
Kwa anafanya na bibi yake. Unampea? Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Mmesogoza, unajua mimi nishatafuta broker manzi na nimempigia simu manzi, unajua pia umesema unakuanga busy sana nini na nini, but sasa unajua mimi naona lazima nikutafute nikulete hapa hivi. Unajua hapa unaona tuko wengi, so kuna shida hapa, sawa? So kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Broker Bio.
Sasa hiyo ndio jina yako real broker. Hiyo ndio kwa ID.
Jina yangu ya ID ni Bernard. Lakini unajua broker pia afaa apatiane jina yake yote. Juu ya hizi job tunafanya.
Sasa tukuite broker. Tukuite
Venye wewe unataka tu. Wewe niambie, wewe niite tu msafisha vipindi. Juu mimi kazi yangu ni kusafisha vipindi.
Vipindi gani hizo?
Sikutaka shake nini, keja nini, kuna vile nakuchezea.
Oh. But in a genuine way.
Vizuri vizuri vizuri. Kitu Zi aje ukora aje.
hakuna ukora ukora.
Sasa hii ni noma.
Sawa basi poa. Uko aje Cynthia?
Mimi siko poa.
Uko poa? Uko aje Mama Alex?
Niko poa, nimeona broker amekuja.
Haya basi poa, usijali. Uko aje Ashley?
Niko vizuri.
Mama Ashley uko fiti?
Niko salama.
Alex, beshte yako?
Nashindwa tu hizi ni gani, lakini sawa tu.
Uko aje?
Ameleta nini? Title yetu ama?
Ya gani?
Ya shamba. Si tulimpatia pesa yetu atuletea nakatisha majina.
Sasa mngemrudisha ile time sio saizi.
Si nimejileta mwenyewe. Lazima muitishe. Ukiona mtu unamuitisha, si ndio Cynthia?
Sema kwa mmedanganya mko na title. Sasa hii ndio mmemwona ndio mnaitaka.
Si title tumempatia pesa yetu, hata sisi tunataka title. Yeah.
Si mlisikia ni yangu mkaanza kusema oh mko na title, mko na title.
Sasa tutashindilia hapo.
Si mtulie basi muulize kenye mmemleta hapa hivi. So bro, unajua Alex?
Before niseme hivyo, nashangaa. Ulikuwa umeniweka kwa noma lakini ni sawa. Alex ni best yangu. Tufanya naye shughuli mbili tatu hapa na pale. So naweza sema namjua. Kuna vile sifanya shughuli.
Oh. Shughuli gani za biashara ama hiyo ni achana nayo?
Ni biz tu, ni biz tu. Hizo zingine ni chini ya maji.
Oh. Unajua mama yake?
Azi.
Umjui?
Zi.
Oh.
Alex tu ndo tumepiga naye shughuli.
Na bibi yako unamjua?
Zi.
Hujui hata kama ameoa, si ndio?
Azi. Ni Chalisumi tu naye huko shughuli tu zetu hapo. Piga mbili tatu. Aje niambia story yote ya wife, sijui familia nini, haiwezi. Aje.
Apart from Alex, unajua nani mwingine hapa?
Kuna tu wase najua jua lakini sio nafaa iko chini ya maji ama
Chini ya maji na tuko hapa kwa ground. Unajua huyu?
Yeah, nishamcheki.
Na
Unajua kwa hii biashara nimemcheki pia. Hii biashara lazima ukuwe na unajuana na wasee wengi, you get.
Oh. Sawa.
Kwa biashara. Yaani hata akumbuki aliniuzia shamba.
Si amesema anakucheki.
Kunicheki ati kwa tena miti watu wengi. Aseme ukweli that tulimpatia pesa yetu tukamnunua shamba. Akasema anataka title.
Sasa wewe tulia tu basi. Si unajua tunaendelea kumuuliza maswali, si ndio bro? So kuna shamba yenye uliuza mahali. Wewe ni broker unajua.
Ya, mimi mi uza shamba mob. Hata jana nimeuza ingine, hata leo nafaa niuze zingine.
Ujibu swali boss.
So
Ujibu swali.
Na brother yako na noma. Okay, kuna shake. Kuna shamba tuliuza. Niseme tuliuza juu niliambiwa na Alex kuna shamba iko soko. Lazima iuzwe. Na hiyo shamba venye tuliuza, mimi nikampata share yake, nikabaki na share yangu. Unaona? So ukiniuliza shamba, let's maybe nimeuza ingine leo saa hii. Lakini yetu na Alex niliuza. Hiyo naye tuliuza. Juu enda aliniambia nende. Kuna busy imeiva na niende niuze shamba.
Na usha
Venye mliuza na title sasa? Ya hiyo shamba yenye mliuza?
Hiyo story ya title.
Title ni noma juu unajua Alex mwenyewe nilimuuliza ni aje hii story hii shamba tunaenda kuuza. Kuna title, akaniambia wewe cheza chini juu ni shamba ya haraka haraka, tuikule haraka haraka tukisonga. But nikamwambia hii shamba ni noma sana. Hatuwezi uza, sijafanya shughuli za
Wewe tulia, tulia tusikize.
Ngojeni tujue penye title yangu iko.
Wewe Mama Cynthia.
Unaona, nikasema sijafanya shughuli ya shamba yenye haina title. Akakuja akaniambia, akaniita baadaye, akaniambia brother fanya hivi. Kuna ka title kako hapa. So we ndio uuze hii in case wakileta noma utawaambia hii title nyingine tutaizuia. So kuna title already saa hii alinipatia, niko nayo chini ya maji. But hii ingine hakuna title bado.
Oh. Sawa. Na hiyo shamba yenye uliuza hujui ni ya nani?
Shamba mimi niliambia tu shamba kwa mali fulani, tukapiga naye shughuli, tukaenda hapo tukacheck shake. Of course willing buyer willing seller, tukapata na wateja, mimi nikauza shamba. So sijajua ni nani ama nani because ni biz. Na hii unajua hii tao lazima upige biz haraka haraka ikiisha.
Sasa wacha nikuulize jamaa. Wacha nimuulize swali moja. Mtu anaweza kuchukua aje eti twende tuuze shamba haina title, anakuambia iko mahali fulani. We pia si utumie akili.
Shamba yenye mimi najua, unajua unlike ule mtu umefanya naye biashara saa hii. Lakini Alex ni mtu nimefanya naye biashara mob. Unaona? Na akishaniambia kuna shamba fulani, that's when nilimwambia ni aje hii shamba ni noma sana tukiuza hivi na hivi. Ndio sababu akanipatia hii title deed nyingine. Unaona? Nishikilie in case ya ile noma ilipuke, tutacheza na hii nyingine. Na akaniambia
We bro.
Tutaheshimiana.
Wacha.
Na usigonge mama.
Wewe.
Ananigonga kana nani?
Pesa yangu ni pesa sweat.
Wewe tulia.
Sasa tuna kwa kukaa Unacheza wewe.
Wanawake wewe.
Tumeanza kufuatilia mama.
Mtoto wangu. Wasigonge mtoto wangu.
Fanya vizuri umekuja karibu na mimi.
Mimi nataka kukaa karibu na mtoto wangu.
Tumbebe mgongoni.
Wacha tukae na mtoto wangu. Kila wakati mnamuonea.
Tunamuonea na yeye ndio master planner wa hizi shughuli zote.
Na hata unasikia Anasema hajui na mimi ndiye mwenye shamba wewe.
Yeye ndio alileta hii mashida yote. Na sasa mtoto wako si ndio alipanga hivi vitu yote.
Tunaendelea kumuuliza maswali, si mtulie basi. Sawa. So bro, hiyo shamba yenye uliuza umesema haikuwa na title deed, si ndio? Na hii title nyingine yenye ulipewa na hiyo title Alex alikwambia ni title deed ni ya nani?
Alex vile nimesema. Unajua si wanaume tukiongea kitu tunaongea place fulani na tunamalizia hapo. So venye aliniambia hii shamba ingine tuikule haraka haraka, ndio in case ikiwe na noma, kuna shamba ingine iko kwa pipeline tunaenda kuikula, unaona? So ikakuwa ingine tuikule, na nikamuuliza hii title hii shamba uko na title yake? Akaniambia wewe cheza utacheza, in the meantime nitakuwa nashughulikia vile nitapata hiyo title, unaona? But sasa hivi tunaongea, nilimwambia lete hiyo title nyingine ndio in case hao watu wanihande naweza produce ingine.
Hii title yenye uko nayo ni ya nani?
So in short hata hizo details ulikuwa unatuitisha.
Ulikuwa unatuitisha za nini?
Zilikuwa za nini?
Na pesa yetu ulipeleka wapi?
Na hiyo title yenye uko nayo ni yangu. And I need it.
Sasa unajua details zenyu ukienda kununua shamba ndio tuko kwa record zetu. Lazima nichukue details zenyu, nyinyi ni akina nani, mmetoka wapi na kila kitu, so that by the time ile siku naweza kutafutia title, because lazima tukuje na surveyor pale tuangalie venye hiyo shamba iko, tujue nani ameichukua, ndio tukifanya mambo ya transfer tunajua inatoka kwa huyu ikienda kwa huyu mtu mwingine, unaona?
Tafadhali.
Si umesema vizuri sana, ilikuwa ni biashara ya haraka haraka. Kwa hivyo ulijua hakuna title.
Hapana, no.
Ungewaambia hakuna title deed in the first place.
Biashara ifanywagi hivyo. Unajua shida yenu ni hamjazoea kuuza hizi vitu.
Usitupange venye ulipanga Alex tafadhali. Tafadhali.
Mimi kama broker nilifanya venye mimi naweza fanya because Alex alinipatia biashara.
Sawa, tulia hapo basi. Si ndio alikupea biashara, si ndio? Alex alikwambia pesa shamba imeuzwa pesa ngapi?
Aliniambia shamba imeuzwa nusu mita.
Haya.
Sema ukweli.
Mlipea huyo pesa ngapi?
Sema ukweli, nikupatia pesa ngapi?
Mita.
Tulikupatia pesa ngapi? Acha kuangalia juu. Jibu uko nayo. Tulimpatia 1.2 million. 1.2.
Tulikulipa how much?
Ndugu yangu.
Nyinyi mnapeana 1.2 hivi na mngoje mpatiwe title deed immediately.
Pesa ngapi?
Ndugu yangu. Unajua kwa shamba?
Kujua nini? We jibu tu.
Kwa shamba nilisema. Na ndio nilisema hata nikiongea na Alex nilimwambia, unajua hii shughuli tunafanyaga, hii shughuli itakagi utiaji. Na vile kwa tunaifanya chini ya maji juu Alex hata mwenyewe
sasa anajihurumia, amka.
Hata Alex mwenyewe tunabonga saa hii.
Mama yako ako hapa.
Amka, simama.
Hata ikiwa shamba mtoto wangu amepeana, siwezi kubali ati sasa ati ashikwe na presa mpaka alale chini hapa.
Wewe ndio wewe ndio umechangia tabia zake zote.
Lakini Nimemchangia.
Tabia zake zote ni wewe umechangia.
Huyu ni mtoto mwerevu huyu.
Marafiki zake ni hawa wakora hapa.
Lakini huyu broker nataka nimuulize.
Mtoto mwerevu, sasa shamba yako iko wapi wewe?
Aliuza aje na hajui hata mwenyewe. Wewe ulijuaje na hiyo shamba ni yangu? Uliuza aje?
Niambie umeuza how much?
Unajua Alex.
Tulieni tu waulizane.
Alex, unajua hii shughuli yote. Na hii shughuli hatuwezi fanya mbele yako.
Swali, wacha ufala. Jibu swali, uliuza how much?
Tena ninyi ni mabeshi mmeanza kukosana.
Uliuza how much?
Shamba unajua ni hata nikienda kupiga biz. Siwezi piga ile
All I want is a number. All I want is a number.
Brother, usipeleke hiyo mbio.
Boss.
Ah, bro. Wewe wacha bro. Acha tuende pole pole bro.
Wagongane nipate pesa yangu. Wagongane nipate pesa yangu.
Ngoja.
Wagongane.
Bro, uliuza how much?
Gongana. Gonge. Hapa pesa yetu.
Kwa nini hamtaki aseme? Aseme.
Uliuza 1.2 million.
Chukua 500.
Sasa hizi ni mambo gani? Alex unaniruka tena?
1.2 million.
Atupatie pesa zingine zote.
Wewe na yeye anaruka mwingine.
Kama ni hivyo, then Alex ukianza noma ile title utapata.
Ende sana.
Wacha ikuwe vile itakuwa.
Wacha vita bro, kaa huko.
Itakuwa. Ikuwe vile itakuwa. Kwani mimi ndo nilimtuma niletee shamba? Ni mimi ndo nilimtuma. Mimi ndo nilimtuma. Ah, mimi ndo nilimtuma.
Swali ni hiyo shamba tulikupatia pesa ngapi?
Hata mwenyewe.
Swali ni ulichukua half a meter ama ulichukua 1.2?
1.2.
Amsijali hiyo doi.
We jibu swali.
Ulipewa 1.2 million na hawa.
Ulipatiwa 1.2.
Sema yes or no.
Tulia tu. Ulipewa pesa ngapi?
Ido. Ido.
Bro, answer the question.
Ni sawa, ni sawa.
1.2 ama half a million.
Sawa, do nilichukua 1.2.
Exactly. Sawa, tulia hivyo.
Hiyo pesa ndio tunataka.
Tulia, tulia, tulia.
Pesa ndio tunataka.
Tulia.
Hivyo ndio mtu usikia akichezwa baba. Hivyo. Hivyo.
Sasa juu do mimi tuliona yes, hao walidunga hiyo 1.2.
Mbona ulipea Alex 500,000? Mbona ulimwambia hiyo ndio umepewa?
Alex mwenyewe hivi tunabonga hapa, mimi hata sijui kwa nini anajichasha. Juu Alex kwanza akona deni yangu, una get? Kwa hii biashara tumefanya sana na kuna venye bado nimehold kitu fulani. Juu hata hiyo title deed yenye alinipatia bado nishaitafutia biashara, unaona? Hata saa hii.
Yangu.
Sasa hivi tunaongea saa hii kuna mteja kwa pipeline.
Usithubutu.
Title deed yangu.
Hii ni busy, hii ni busy.
Ndio kwenda kuchorea ati kazi.
Hii ni busy.
Hey, my friend washangaa.
Hapo kwa pipeline unamaanisha kwa line ama?
Iko unajua kuna wateja hata sasa hii kuna mtu anajaribu kunipiga pigia hapa. Juu nilimwambia naje nimesamoniwa mahali niende tu dakika moja alafu nduthi niende tuonge do. Hata Alex mwenyewe nishamwambia by jioni kuna do inaingia.
Hiyo deal imeisha sasa.
Bro, huyu alikupea pesa ngapi?
Nilipatia 200,000.
Hivyo ndio unasikianga pesa ikienda.
Alikwambia ameuza 500,000 akakupea 200,000. Na hiyo nyingine 300,000 ikaenda wapi?
Ako nayo.
Eh?
Ako nayo.
Mbona unapea 200,000 bro?
Hey man, hii ni Kenya man. Hii ni Kenya. Unajua Alex nilimcheki nikaona Alex ni
amebaki na 300, amebaki na 1M. 1
Hiyo yote ni ya nini bro?
1 mita moja tu.
Mzima.
Shamba.
Wewe unasema 1M. Broker anakuuza mpaka achukue change na wewe ashakuuza na ujui.
Shamba inakoga hivi. Unajua wacha niwaambie saa hii.
Bado unaongea mingi.
Shamba.
Bado unaongea mingi.
Wacha explain. Wacha explain.
Shamba inakoga hivi. Uchali juu aliniambia shamba tuwe tuuze. Kitu ya kwanza tuko na surveyor. Ya pili niko na timu yangu inafanya job. Hiyo timu lazima ingelipwa. Unaona? Surveyor mwenyewe kwanza nimemdunga ngiriso. Mimi mwenyewe hiyo gari yangu najaza mafuta hapa na pale, kwani ni mawe? Alafu watu wangu wa mkono nakula nini?
So wewe ulimwambia umeuza shamba 500,000, ukampea 200,000, 100,000 ukapea surveyor, 200,000 ukachukua.
Nikalipalipa watu wangu kwa baridi.
Ukabaki na 700,000.
Sasa namna hiyo.
Mchezo wa town.
Janja.
Mwizi akiibiwa anasikianga.
Unasema aje?
Mimi nasema hivi. Sitaki kujua ati vile walifanya sijui walifanya walituma pesa walifanya.
Sema mtoto wako aliibiwa.
Mtoto wangu hajaibiwa. Mimi shamba ni yangu. Mimi shamba ni yangu. Ikuwe iko na title, ikuwe haina title, hawa wabomoe nyumba na waende. Nyumba ni yangu. Shamba ni yangu.
Haya.
Shamba ni yangu.
Pesa yenu imeenda, hamna title na ndio hii mwende mkabomoe na bado sijaangusha hiyo nyumba.
Sijui kwa nini
tunataka pesa. Hatuwezi kosa unadhani ukitupatia 1.2 hatuwezi pata shamba ingine?
We jamaa, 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 pesa yetu unatoa.
Imelipa masaa.
Haui, pesa unatoa.
Ni wapi tuliandikiana?
Wewe
Hey, mmepatikana.
Kulikuwa na agreement. Wewe kulikuwa mpaka na agreement.
Iko wapi hiyo agreement?
Ati nini? Na niliwaambia msome. Ona, ona, ona. Aya, title deed yangu.
Tukuonyesha transfer.
Title deed yangu sasa.
Tutoe transfer saa hizi.
Ngoja ngoja kidogo.
Tutoe transfer saa hizi.
Ati title deed.
Title deed yangu.
Gani tena?
Si yangu yenye unatumia kwenda kutafutia mabiashara zingine sijui nini.
Mi shughuli yangu ni Alex.
Sasa bro, tulia.
Hey.
Wewe.
Bro, amuka hapa.
Mr. Broker.
Mimi umeniita hapa nikakwambia.
Alikuambia shamba yenyewe yenye uko na title deed yake iko wapi?
Hiyo title ni ya nani?
Unajua hata mahali iko?
So hiyo title deed yenye alikupea, alikuambia utafute mteja.
Hata sasa hivi naongea na wewe, niko na wateja watano.
Na
Wanataka hiyo shamba.
Wanataka hiyo shamba.
title yangu.
Leo utajiuza we mwenyewe, hakuna shamba unauza sasa.
Sasa hiyo hiyo title deed.
Utajiuza we mwenyewe.
Hiyo title deed ni ya huyu. Unafaa uwarudishie.
Aje tena.
Na ndio tumekujia.
Aje, aje.
Ati aje aje.
Ndio tumekujia.
Venye tu ulichukua.
Ndio tumekujia.
Alex, ongea na rafiki yako hapa BFF wako anipatie title deed yangu.
Na sisi pesa zetu.
Haya, hiyo pesa 1.2 million mli
Pesa yetu yenye tulimfanyia kampeni.
Ah,
Hiyo title hamwezi patia.
Hiyo mtaenda mtaongea na baba yangu. Mimi ndio nili campaign. Kuna mahali umeona nikiwa MP mimi.
Baba yenu aje. Baba yenyu aje.
Utaenda kuongea na baba yangu hiyo.
Familia yote itupatie 1.5.
Hakuna, hiyo utaenda kuongea na baba yangu. Nipatie title deed yangu kwanza. Si mlimalizana hiyo transaction.
Alex, hiyo title deed.
Transaction was complete.
Hiyo title deed. Usipeane mpaka tupewe pesa yetu.
Atapeana na ana.
Asipeane nini na hana?
Atapeana na ana.
Huyo ana kitu, ana chochote, ana pesa, ana
Hana.
Broker wewe tupatie title deed yetu.
title deed, ana chochote.
Au yenyu.
Msafiree sisi pesa sasa.
Unajua?
Acha sasa niwaambie venye tunafanya. Sasa bro, tulia. Tulia. Hiyo 1.2 million mlitoa wapi?
Si shughuli group za kina ushago na
Haya.
Sema ukweli 1.2.
Nani aliwapea hiyo Cynthia hiyo pesa? Ulitoa wapi?
Si Maudhi amesema, si tuko na machama.
Machama gani?
Unaita nani ng'ombe wewe? Unaita nani ng'ombe wewe? Unaita nani ng'ombe?
Wewe.
Ng'ombe simama huko.
Ng'ombe ni ng'ombe.
Wewe wacha matusi please.
Ambia mama ni
Wacha
Ng'ombe.
Ambia mama ni
Sio mimi nimekuita ng'ombe.
Basi mtulie, tulieni basi.
Mimi nimerudia tu Kenya amesema ng'ombe.
Tunatulia na sisi hatuna
Sasa tufanye hivi.
Na ujue mtabomoa mpaka hiyo nyumba.
Hatuna shida. Hatuna shida. Kwani mawe ni pesa ngapi?
Mtabomoa
Pesa nyingi yenye mlichukua ya wenyewe.
Sawa, sawa. So tufanye hivi bro. Kinya sasa sisi tunataka kwanza unaweza enda hiyo title deed ulete. Upewe wenyewe kwanza hiyo title deed. Juu usikane na hizo biashara zenye mlikuwa mnafanya. Then from there hiyo pesa yenye ulipewa unafaa urudishe juu hiyo shamba ina title deed.
Boss. Unajua biashara tukifanya tunafanyaga biashara inaisha.
But sasa wewe ni broker but
Imeisha na nini ya wenyewe?
Bro, umedanganyana. Si wewe na huyu mkora mwenzako nyinyi mmeamua kuchezea watu hapa karata.
Mimi si mkora. Mimi nilitoa shamba niuze.
Yenye haina title.
Title na ukatuuzia.
Na nikamwambia vizuri sana.
Mbona nyinyi hamkuangalia?
Sasa alituambia nimpatie majina yangu ataniletea title.
No, hamkuniuliza swali.
Pesa aje full bila nini?
Hawakuuliza swali. Juu niliuliza, unajua kitu ilikuwa na happen aje? Nikipata nalo niliuliza mko sawa? Wakaniambia iko sawa. Sasa ningefanya nini? Na nikamwambia Alex, na nikamwambia Alex vizuri sana.
Soma hawa.
Nikamwambia Alex,
Mnaambia yote hatujui kusoma. Si basi muandike mseme hatujui kusoma.
nikamwambia Alex, fanya hivi. Juu hii shamba tunaenda kuuza na italeta noma, nisaidie na title nyingine nikuwe nayo, ni hold ndio itakuwa naje waleta noma venye sasa naona wanaleta noma ndio za change shughuli. Lakini sasa mimi nilikaa na hata hawana noma. Sikabidi shamba ingine tupige biz.
Masaa inaenda. Tunataka hiyo pesa.
Title deed unanipea ama unipei?
Masaa inaenda.
Simple.
Bro, unaleta title deed kwanza.
Unaleta ama uleti?
Hiyo mimi na Alex lazima tumalizane bana. Sana
Mnamalizana aje?
Anajua.
Anajua nini?
Hiyo pesa. Bila ulitukimbiza ukitutisha hiyo pesa.
Si nilijua tu mnataka hiyo title.
Hiyo pesa nyingine pia unafaa ulete.
Mnasikilia uchungu nini na pesa hata ikuwa yenu.
Sasa ulete 1.2 milioni. Alikupea ngapi bro?
200.
200. So unafaa ulete 1 million.
Na bado Alex ako na do yangu.
Hiyo sasa hiyo ni yenu.
Hiyo ni yenyu.
Kitu tunataka ni title deed.
Title deed.
Wewe tunataka
Do yangu, alafu mimi nitapata na title.
Hiyo 1M na sisi.
Sasa pesa yako aje?
Tufanye aje?
Hiyo tunaingia aje kwa hii mix?
Sasa ndio nimehold hii title.
So bro, unataka kuleta.
So utupe hiyo title.
Mimi alete alipate pesa yangu, mimi nipate title.
Pesa gani tena anakupea?
Kuna biashara yetu si na yeye.
Sasa hiyo ni yenyu. Hiyo inaingiana aje hapa kwa hii mix?
Ndio sababu nilihold hii title. Sikuhold tu hivi hivi.
Si ulihold title kwa sababu ya hii shamba ya huku. Na hiyo ulishalipwa.
Wewe brother nipatie do yangu. Mimi siwezi pata na title.
Tufanye aje?
Mimi naona tufanyeni hivi cause kuna a lot going on here. Mimi naona Msafiree. Kama unaweza tafuta daktari akuje vitu zetu zitoke, mimi nitashukuru.
Daktari wa nani?
Utajua.
Hata pesa yetu Daktari akuje.
Pesa yetu itoke.
Bana, kwa biashara kunaga mambo ya daktari bana.
Utajua sasa.
Alex, nilikwambia vizuri sana tukifanyia hii biashara.
Pesa yetu
Kuna ujinga yote uliniambia na sasa naona na kuona nikaa shetani imesimama hapa hivi.
Lakini
Kumbe uko nayo.
Hivyo ndo tumekuwa tukisikia the whole time ukichukua pesa yetu wewe na wewe.
Hapo mtoto wangu hayuko hapo.
Mtoto wa
Hayuko hapo.
Wangu hayuko hapo.
Huyu ni mkora huyu.
Itieni broker.
Huyu ni mkora pia, hata anafaa kuwa kwa hiyo mix.
Si mkora. Mtoto wangu hayuko hapo.
Si mkora. Alituuzia je shamba alikuwa anajua ni haina title.
Wewe nyamaza, rudi ukalale kwa chini ya kitanda.
Na wewe ndio ulimweka hapo in the
Ona, na vile umetuita wajinga, kumbe hata wewe ndiye mjinga mkubwa.
Eti wajasoma,
Sawa basi.
Wajinga, wewe ndio mjinga.
Daktari atafutwe.
Aletwe, si ndio?
Aletwe.
Haya, bro, tufanye hivyo.
Bora huyo daktari
Hii kiburi ya huyu tuone kama itashuka.
Ataguzwa tu akitaka.
Kama ako na makosa ataguzwa. Kama ana makosa ni sawa.
Pilipili mlioila sasa itawawasha.
Unajua uzuri Uzuri ni daktari anakuanga just.
Itawawasha.
So kama hajafanya makosa hatashikwa, kama amefanya atakamatwa. Sawa? So hakuna cha oh asishikwe ama asishikwe. Kama amefanya makosa atashikwa. Hapana, daktari ni wa justice ya kila mtu.
Mimi naingilia na wapi?
Sawa bro.
Wewe Wewe utajua, wewe utajua.
Gani wewe?
Biz na title deed ya wenyewe utaona.
Lakini
Pesa ya title deed ya wenyewe.
Na pesa ya wenyewe yote unakula tu ukijua.
Si arudishie pesa yangu basi nipatie title.
Sawa, tulia tu sasa.
Pesa yetu.
Tulia bro.
Mtadaiana peke yenu. Sasa tunataka title deed.
Tunaambia kama tulikuwa mkifanya hizo mix.
Au wengine mtamalizana peke yenu. Si tunataka title deed.
Tupe title deed yetu.
Sasa bro, wewe sasa unajua hujafanya makosa, sawa? Sasa wewe ngoja tukulete utibiwe malaria bro.
Natibiwa nini sasa? Na mimi uchali ndio tumemaliza.
Hajafanya makosa Msafiri.
Ana makosa sasa
Hajafanya makosa.
Niko sawa, niko clean.
Hana makosa.
Amesema ana makosa.
Sawa, biashara.
Sawa,
Uko clean.
Niko biashara.
Ah, uko clean.
Uko clean.
Uko clean.
Sawa sawa.
Sawa.
Daktari akuje.
Shukran.
Hapo tumeshikana madam, hapo ya daktari tumeshikana hivi.
Kabisa.
Tumeshikana hivi.
Ah, next time mko wajanja.
Hiyo biashara ya ukora bro unafanya si mzuri.
Si ni biz. Hata wewe saa hii hata sio kunaletea tenje nikuuzie, mimi ndauza.
Wewe unajua ile
Labda cheza yangu.
Kujua kama ni ya wizi ama si ya wizi.
Ah, si ni biashara. Si lazima kila mtu ana
Ukipata ni ya mama yako ama ni ya bibi yako?
kesi baadaye.
Sasa ndio hii kesi sasa, ndio hii. Ndio hii imefika.
Kesi hii si tushamalizana na Alex hapa.
Acha daktari akuje tuone.
Hakuna kitu nimemalizana na wewe.
Alex anirudishie.
Acha daktari akuje tuone.
Sawa, poa.